Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ali Kamwe, ndani ya uwanja wa Bole pale Addis Ababa, Ethiopia, dakika chache kabla hatujaunga ndege kwenda Khartoum, nilipokea meseji ya kuumiza sana kwenye simu yangu. Ali, mtoto amefariki. Binti yangu mdogo Latifa alikuwa ameaga dunia. Nilishtuka sana, mikono ikatetemeka, mwili ukapata ganzi ya ajabu. Sikuamini, ni kama mshale ulirushwa ghafla kwenye mgongo wangu. Nikaanza kusikia maumivu makali moyoni. Nikajipa ujasiri wa kupiga simu ya mama yake. Alipokea, lakini hakuweza kutoa neno lolote zaidi ya kilio kilichosindikizwa na kwikwi kali. Nikapoteza ujasiri, sikio langu lilishindwa kuendelea kumsikia mama Latifa akiendelea kulia. Nikakata simu na hapa ndiyo nikaamini kuwa Latifa hayupo tena duniani. Ukiwa mzazi utanielewa pindi unapopata taarifa ya kifo cha ghafla cha mtoto ambaye uliondoka nyumbani na kumwacha salama kabisa. Allah, mpangaji wa jambo alipanga pumzi chache kwenye kifua cha mwanangu. Alhamdulillah. Nashukuru kwa viongozi wa Yanga kuanzia Rais Kamil 88, CEO Andre Mtine, kaka zangu Simon CPA Mfikirwa, Walter Harrison kwa kunifariji. Shukrani pia kwa wachezaji wa Yanga. Haikuwa rahisi kwangu hata kuishi Sudan huku ukijua kuna sehemu ya maisha yako haipo tena. Lakini niliuvisha moyo wangu koti la ujasiri. Kila nilipohisi kushindwa, nilikimbia chumbani na kujifungia. Nikitoka nje naendelea na kazi. Sikutaka wengine waone ni jinsi gani nimesambaratika moyoni. Alhamdulillah. Rest in peace Tifa. Baba atakuona tena wakati mwingine. Ni maneno ambayo yanasikitisha sana ya msemaji wa Yanga Ali Kamwe na mchambuzi wa soka ambaye ameshare na sisi habari hii ya kumpoteza binti yake mdogo Latifa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sisi kama Jumoa TV tunatoa pole kwake Ali Kamwe katika kipindi kigumu hiki ambacho yeye anakipitia. Tukuombe kusubscribe, kulike na comment kuhusu habari zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa.